Ni siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa agizo la msako mkali dhidi ya wanabodaboda humu nchini. Mjini Nairobi, shughuli za bodaboda zikionekana kususiwa kufuatia kukamatwa kwa baadhi yao wanaokiuka sheria za barabarani.
I did give instructions and I have ordered a crackdown on all boda boda operators starting here in Nairobi and moving across the country.
Waziri wa Usalama wa Ndani Dr. Fred Matiang'i aliandamana na Katibu Mkuu Karanja Kibicho, Mkuu wa Wizara ya Habari na Mawasiliano John Mucheru na Inspekta Mkuu wa Polisi Hilary Mutyambai kwenye kamati ya mashauriano.
For us to achieve the things we want, we should have a conversation. I would like to hear these people and listen to them because they must be having concerns also and things they have, the way they want us to do. You know.
Sasa wahudumu wa bodaboda wanatarajiwa kupata leseni ili kuruhusiwa kuendeleza biashara zao pamoja na kuvalia kofia ya kujikinga. Kulingana na Waziri Matiang'i, Rais Uhuru Kenyatta ameamurisha kwamba leseni hizo watasajiliwa bila malipo, huku Inspekta Mkuu wa Polisi Hilary Mutyambai akisema kwamba itasaidia operesheni na kurahisisha sekta hiyo ya wahudumu bodaboda.
His Excellency President Uhuru Kenyatta has waived all that fees. You will be registered for free. So hakuna maneno ya 5800. Njau, si unasikia? Huyu mtu wa NTSA ako hapa, hakuna kuitisha 5800. President amesema free registration. So that sasa upate license, tujue wewe ni nani, nani anaendesha bodaboda na anaendesha wapi. From 21st of this month, this good man is going to post 52 registration centers across the country. In every one of our 52 Huduma centers in the country, we'll begin the process of registering boda boda riders. You go there and be registered. You will fill a form, you'll be registered, and after you have been registered, you'll be given a smart rider's license. Na tumekubaliana Njau, wakifika kwa hiyo ofisi, hakuna mtu anauliza pesa, hakuna maneno ya chai.
Tufanye kazi pamoja to make sure that those who are bad elements among us, they are out, and you support the operation. Si mmeona huko nje? To support operation, to streamline the sector.
Vilevile wanatarajiwa kujiunga na vyama au miungano itakayowaweka kwa mpangilio mwafaka kama vile ilivyo sekta ya matatu.
It's a sector that is going to drive so many aspects of our economy forward. And this is a sector we now must grow, develop, and work.
The time we started, around 2020, I think you were about 1.7 million riders. Now you're over 2.4 million riders. So this sector is growing. But if you allow these bad elements, it is going to mess up a sector that can transform this country in a very, very big way.
Usajili wa leseni za kuendesha bodaboda utaendelea kote nchini bila malipo, huku wanabodaboda wakipewa miezi 2 ya kujisajili.
Kupatia watu wa bodaboda license, yani ku renew, kama ku renew license tena hakuna makosa, lakini wote watu wa pikipiki inafaa wengi wafundishwe namna ya traffic rules, na mtu labda tukuwe na discipline, tuheshimu wale tunabeba.
Caro Christopher, Undugu TV.